Naam, ni wakati wa himizo asubuhi ya leo. Na tupate kuendeleza pale tuliachia jana. Nikawa nahisi tu natamani nitoke hapo, lakini bado nasikia tu bado kuna kitu ambacho basi tunahitaji kujifunza pale katika kisa hiki. Naam, tusome pale tulisoma jana ili tupate kujifunza jambo tofauti pale katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 40 na hadi mstari wa 42. Tusome tu pale verse 40 up to verse wacha leo tuende mpaka 43, 40 mpaka 43, 40 hadi 43 katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wa 40, tuendelee hadi 43. Naam, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala katika sehemu ya himizo. Karibu tena zaidi tuzidi kusemezana pale asubuhi ya leo. Naam, na kwa kiduchu tu wacha tusome. Biblia inasema kwamba akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Mstari 41, huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyechukulia ngao yake akamtangulia. Naam, hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Yani of course, kabla niendelee pale, anafikiria ana sura nzuri, anaona huyu mbona anataka kujiwaste. Yani hii sura nzuri hii anataka nimuue. Hayo ni mawazo yangu tu, nafikiria kwamba alifikiria huyu ana sura nzuri, kwani mbona anataka. Kwa hivyo mstari wa 43, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Naam, unapata kuendelea zaidi, na vile vile pia pale mwanzo ungeanzia kule mbele ungepata kujua hadithi hiyo kwa kirefu, vile ambavyo basi inaendelea kuhusiana na vile vita hivyo, vile ambavyo basi Daudi alifika mahali akakasirika, akasema mbona huyo mtu asiyetahiri anatukana tukana taifa la Mungu. Na of course ikaendelea pale. Na alipokasirika jana tukawa naongea kuhusu enough is enough. You know, enough is enough. You know, tutafika mahali ambapo Daudi alikasirika licha kwamba alionwa kana kwamba yeye ndio mdogo pale, lakini utapata mengi kwa ujumbe wetu hapo jana kwa pale kwenye mtandao tayari. Kwa hiyo basi unaweza pata mengi zaidi pale. Lakini naam, tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, nikawa natafakari kuhusiana na andiko hili. Wakati ambapo Daudi amefika mahali ambapo amedharauliwa, jamaa anamwambia kwani unafikiria mimi ni umbwa? Unakuja hapa. Na ukiangalia vizuri unapata kwamba Daudi alifika mahali ili apate baraka kutoka kwa yule ambaye ni mfalme Sauli, mpaka akamvalisha mavazi yake ya vita. Na kwa sababu alikuwa na mwili mdogo hakutoshea, ikawa ni mazito na pia hajazoea. You know, vitu zingine hizi unahitaji training, upende usipende. Kuna vitu vizuri ambavyo si kwamba mavazi yalikuwa mabaya, lakini kuna vitu ambavyo lazima unahitaji training. Unajua, na nikumbusha zama zile tukicheza mpira, nilikuwa nikaenda pahali nacheza mpira, alafu jamaa ananiambia, Victor, leo uchezi vile huo unacheza. Na baadaye nikagundua kwamba wakati huo nilikuwa nimevalia boots ambazo sikuwa nimefanya mazoezi nazo. Unajua hii kuzoea kucheza mpira mguu tupu. Alafu ndio huyo umechukua boots umevalia kwa sababu ziko available, kwa hivyo nacheza nazo. Nikaambiwa hapana, ilibidi second half nikatoa viatu. Niliporudi wakaniambia sasa umerudi kwa game. Unasikia? Ni kwa sababu ya viatu tu. Really? Anyway, ilibidi nifanye mazoezi navyo ili nikazoea na baadaye ikawa ni sawa. Kwa hivyo ninapoangalia kisa hiki namuona huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa Daudi, ambaye alikuwa hajazoea kutumia mavazi ya vita. Lakini uzuri ni kwamba hivyo basi alipovalia na hata akarudi kutoa, ni kwamba alikuwa amepewa blessings na yule ambaye ni mfalme. Alikuwa amempa baraka zake kumwambia kwamba tuko pamoja nawe, tunakuunga mkono, enda nupate ushindi. Naam, lakini pasipo kwenda kule, tuliguzia hilo labda ilikuwa siku ya Jumatatu. Napoangalia swala hili kwa kina pale ni kwamba Daudi alidharauliwa na Goliathi. Alidharauliwa sana, akaona aka mtu na hata akajavalia kama mtu wa vita. Yaani kana kaja, unakuja unafikiria mimi ni mbwa. Hivyo ndio anamwambia. Lakini Daudi licha ya kwamba alikuwa anaongelewa vibaya, alikuwa anageuza hayo maneno immediately, naye akimtukana kwa miungu yake, Daudi anamwambia vile Mungu wake naye atamsaidia kumuua siku hiyo hiyo. Kwa hivyo jamaa akawa anashindwa, akamtu kaona courage aje. Na kila ambacho niliona ni kwamba wakati Daudi alikuwa anaendelea kuongeleshwa vibaya, anapokuwa oppressed zaidi, mpaka watu wake ndugu zake walikuwa wanafika wanamwambia, wewe Wewe kwani kondoo umeachia nani? Wale mifugo wa baba yetu umeachia nani? Wanapoendelea kumsukuma, Daudi naye akaendelea kupata ideas. Naam, na alipoangalia hivi akaona watu wote walikuwa wanaona ukubwa na unene wa Goliathi. Walikuwa wanaona ai, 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 ai. Alafu wakishamuona hivi wanafikiria kuhusu experience ambayo Goliathi alikuwa nayo. Lakini Daudi naye alipoangalia hakuona ukubwa wa Goliathi. Hakuona experience ya Goliathi. Aliona forehead ambayo haijakuwa covered. Aliona the uncovered forehead. Na ndiposa akachukua mawe. Si mawe kubwa sana, size ya kutoshana pale kwa forehead vizuri. Akajua hapa nikishika hii mfare ya kwangu, mfare ni Greek. Nikishika kombeo la kwangu na nishughulikie vizuri pale siwezi miss. Maana nimefanya mazoezi nikitumia kombeo la kwangu huwa narusha mpaka nalinga ndege, kichwa ndege, ndege bird, nalinga kichwa bird na huwa na anaanguka chini, nachukua kama kitoweo. Kwa hivyo basi hapa hii forehead ni kubwa. Hii ni kubwa. Maana alikuwa jamaa mnene na kumaanisha kwamba kichwa chake ni kubwa pia kidogo kulingana na unene wake. Kwa hivyo akaona hiyo forehead, akaona opportunity. Na nikawa nahisi kwamba mpendwa msikilizaji, in life at times we are oppressed with issues and with people and with things. Vitu zinatusukuma left, right and center. Mambo yanakuwa magumu, lakini in that oppression, katika hali hiyo ya kufinyiliwa, katika hali hiyo ya kuonekana ni kana kwamba hufai, there is an opportunity. May Jehovah Lord open up our eyes. Afungue macho yetu wakati tunapopitia hali ngumu, wakati tunapofinyiliwa, wakati hali inapokuwa si hali. Mungu atufungue macho that we may see that opportunity that God has for us in that oppression, in that whole situation. Mungu, Daudi aliona, akatoa mavazi akasema, hizi mavazi, hata alijua hizi mavazi hazitanisaidia, maana nimeona opportunity. Nimeona pahali ambapo nitalinga. Hapo ndio nataka, maana sihitaji hizi mavazi, zitanisumbua, nataka nikuwe light, ndio niki swing, ni swing, alafu niachilie, ha, mara moja nimewahi. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, kuna opportunity. Wakati wa COVID-19 ilipoanza na kadhalika, watu wengi wakafutwa kazi, watu wengi wakapoteza biashara zao na kadhalika. Kuna watu nao waliona opportunity katika hali hiyo. Kuna watu walijenga manyumba, kuna watu walinunua magari, kuna watu walitajirika msimu huo, wengine wakikaa mpaka hawana chakula, lakini kuna watu walitajirika, waliona that opportunity. Watu wamefanya maharusi bwana wakati huu wa COVID-19, watu wamejiendeleza, kumaanisha kwamba licha ya hali iliyokuwa inafinya ulimwengu mzima kwa ujumla, there was an opportunity. Na ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba God open our eyes. Mungu fungua macho yetu tupate kuona ile opportunity ambayo umekusudia kwa ajili yetu. Maana najua kuna opportunity ambayo, opportunity nyingi ndio tunapitia mambo mazito, lakini kuna opportunity ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yetu. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, sijui ni hali ipi inakukumba, lakini ombi langu, Mungu akafungue macho yako. Mungu akafungue macho yako ya kiroho, macho ya kikindani, upate kuona ile opportunity ambayo ipo kwa ajili yako. Usije ukakata tamaa, bali ona hiyo opportunity kwa jina la Yesu Kristo. May we see that opportunity. Despite the oppression, despite the issues that we are going through, despite the hardship, may you see that operation, that opportunity in Jesus' name. May you see that opportunity. Uone hii opportunity na uitumie vema. Use it wisely and your life will never be the same again in Jesus' name. Kwa ajili ya muda niruhusu tufike pale. Mungu akutende wema, afungue macho yako na uone hiyo opportunity kwa jina la Yesu. Bila shaka ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Mungu azidi kwa pamoja nawe. Open my eyes, Lord. Open our eyes, Lord, that we may see every opportunity that you have for us. In Jesus' name. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account.
Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.